Ambayo tuko nayo hasa tukiangalia swala la mtoto, moja ya kikwazo ambacho kinaturudisha nyuma ni baadhi ya watoto wa kike wanaonekana wanatishiwa kukosa haki yao hii ya msingi kutokana na tatizo la mimba. Kwa miaka 5-6 sasa tuna takribani watoto wasiopungua 70-60 hivi ambao wamepata ujauzito. Mwaka wa 2021 tuna watoto wawili wa shule za msingi, tuna watoto 8 wa shule za sekondari kwa mwaka 2021 peke yake, mwaka haujaisha na taarifa hii. Kwa nafikiri hii ni changamoto ambayo tuko nayo katika kuangalia mtoto wa Afrika. Sisi kuna haja ya kuliangalia hili jamii ya mtu mmoja mmoja, kisekta na kimazingira, kuhakikisha watoto wote wanapata haki yao ya msingi ya elimu ili tuweze kufikia malengo yetu ya baadaye kama taifa. Ni halmashauri, ukiachilia mbali elimu inayotolewa kwa jamii kwa kutumia asasi mbalimbali ambazo tuko nazo. Tuna asasi kama World Vision ambazo nao wanatuunga mkono kwenye mapambano haya, lakini sisi kama halmashauri tulikuwa na mpango wa kutumia kamati ya fedha ambayo ipo halmashauri inaitwa finance. Mwenyekiti wake aliagiza kwamba kila mzazi ambaye mwanaye tu amepata ujauzito kuwe na vikao ambavyo tunakutana nao na kuweza kuwahoji hatua ambazo kwamba zinaendelea. Kama sheria zinachukua mkondo wake, wazazi na wasiwe vikwazo wa sheria kuchukua mkondo wake. Kwa hii ni sehemu ya njia ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba tunazuia tatizo hili. Lakini jambo jingine ni kuzungumza na watoto wa kike ambao hasa ndio walengwa na ambao wanaharibikiwa kwenye mazingira yao, ili waweze kujitambua, kwa sababu wao ndio tunaowalenga kuwalinda. Wakijua kuwa wanalindwa na wenyewe wakajua kujilinda, basi inatusaidia angalau kupungukiwa na tatizo hili. Wajibu wa wazazi ni kufahamu kwamba kwa wao wamebeba dira ya taifa, kwa sababu kama wewe ndio unakaa na mtoto na mtoto analala kwako, unamsimamia, lazima ufahamu kwamba kesho yake itakuwaje. Serikali inahakikisha anasoma, lakini wewe uhakikishe kwamba anakuwa salama. Na ndio nimetangulia kusema kwamba tunawaelimisha nao wazazi, tunafanya vikao mbalimbali na wazazi ambao wana watoto shuleni, watusaidie kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la kufika lengo la milenia la 2025 kwa watoto wote Tanzania kupata elimu ya msingi ikiwa ni awali mpaka sekondari.
World Vision inapinga vikali sana kuhusu ndoa za utotoni, ukeketaji,